Ambapo wakuu wa mikoa mitano ya Burundi inayopakana na Tanzania wamewataka wakimbizi wa nchi hiyo wanaohifadhiwa katika kambi za wakimbizi mkoani Kigoma kurudi nyumbani kwao na kusaidiana na raia wengine wa nchi hiyo ili kuijenga Burundi baada ya vita ya muda mrefu kumalizika. Kutoka mkoani Kigoma, mwandishi wetu Kadislaus Ezekiel ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa wakuu hao wa mikoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Makamba nchini Burundi, Mheshimiwa Francoise Ngozirazana, baada ya mkutano wa ujirani mwema kati ya viongozi wa mikoa ya Burundi na Tanzania, na kwamba Burundi imeweka mazingira mazuri kuhakikisha wakimbizi hao wanapewa huduma stahiki.
Tuendelee kuhimiza wakimbizi kupenda nchi yao kwa kusema warudi kwao na waende wajenge jamii yao. Wakimbizi wenye wako hapa Tanzania wakaja Burundi wakatizama jinsi amani ilivyo nchini Burundi. Tangu hapo tuliona wakimbizi wengi walikamata decision ya kusema warudie nyumbani.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema zaidi ya wakimbizi 1500 wamerejea Burundi tangu Januari mwaka huu, na wamekuwa na programu ya kuwatoa kambini na kuwapeleka kuona hali halisi ili kushawishi wakimbizi zaidi kurudi Burundi kwa hiari.
Kikubwa tu ni kwamba urejeaji kwa mujibu wa taratibu za UNHCR unapaswa kuwa wa hiari. Tunafahamu iko pengine hofu, na sisi kazi yetu ni kuwaondoa hofu kwamba Burundi kuko shwari, na hata walioondoka hatuna historia wala taarifa za changamoto yoyote walioipata baada ya kurejea nyumbani.
Kwa upande wake, afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma Novat Dawson akizungumzia swala la kudhibiti raia wa Burundi kuingia nchini kiholela, wamekubaliana kuwepo kwa utaratibu wa kuwapa vibali maalumu ambavyo vitawawezesha kuingia nchini bila usumbufu.
Serikali kwa makusudi iliamua kuchukua hatua ili kuweza kuimarisha ushirikiano na majirani kwa kutoa vibali vya ujirani mwema kwa wale ambao wanafanya kazi za muda mfupi. Lakini shida kubwa sana ambayo inatukabili ni hao vijana ambao kutoka kule kuja kufanya kazi huku wanashindwa kuwa na passport sahihi za nchi zao. Kwa hiyo tumeongea na majirani zetu kwamba ni vizuri ili kurahisishia sisi ambao ni wenyeji wa watu na wao ambao ni watu wao, ili kuweka ushirikiano wa karibu, wapunguze gharama na utaratibu wa kupata vibali vya kusafiria.
Kadislausi Ezekieli, EATV, Kigoma.
Asante Kadislaus Ezekiel kutoka Kigoma.